Mabyo ine nikyo buchibwa Chala Msafiri, nili msolo wa Mboko, nili mkaaji wa Mboko, nongi niko ba msolo, niko solo cha ndakala. Ni make enda osele ya make niko solocha. Tomo ondi bajulisha kama bechwanwa Mboko twangai amanga bechu basolo banwa Mboko so oyeto ya osabitomanga. So oyeto tamule mawese, yani tomwangai ana mawese sana. Wese yeto tamule bomba nani mso yeto tamule mabomba. Bomba bibuti batu isola shida, batu yowese shida. Bosolo boto mosolo cha bechu basolo wanu osanga bomba emo baachana batano. Mato faida ya 2000 francs. Eko 2000 francs mo pata mo kabana chinga kila nto sense sense bato banachi. Moyo emele ya bana ee. Alakini kama macha nate chake franga. Olangula akienda wi mwene eno kyanga bino bombe mokole 100,000 na maomi mwenji na maomi enani. Lakini kama watu chebe franga bo mwenyewe ojitaidi okola ela 2000 francs wekola be mwenyewe oyepata be mwenyewe. Yaani bachu basolo banwa Mboko twa osa mtai. Tunapata msaada tu emo onje tu enacho oo wale moshirika tu cho kabela basolo misaada. Tunashukuru manga sana juu tuendelee.
Leo tuko maeneo ya Mboko. Hii ni Didas TV inatokea Baraka. Leo tuko Mboko baba. Tunapita kwenye soko la Mboko ambao kuuzisha mboga ya mbichi, tena ile mikeke mikeke aise yenye haiko hata Baraka. Leo naivumba iko Mboko. Mama jambo,
Jambo sana.
na kuona huko hapa, jitambulishe kwanza mama.
Kwa jina naitwa Kashini.
Tunaongea na wewe na wakaaji ambao wako wanauzisha mboga hapa saa vile tunaongea na wewe, na tunaona ubase yako muko faida nyingi sana aloro watu wana walilia sana eti wako wanapata faida kidogo.
Wanaomba.
Sijui kama kwanza wewe tuambie sasa faida zako zinatokea wapi?
Kwa faida yangu mimi kwa kupata kwanza hii mzigo nitosha hela nyingi kwa kuanza kuwa tu nikuwe kilia wa mtumbu. Nitosha hela nyingi. Na mimi baadaye Mungu akaanza nifanikisha, baadaye sasa yenyewe wako wanauzisha mboga wananiuzisha kwa bei rahisi kwa sababu zile pesa zangu zifike kupata nafuu.
Sio jeto mama?
Hapana.
Nasikia wanawake wengine wakianza kuwa wanafika pale kumtumbu, yani ule ni kimama pale anapatapata mboga kwa bei rahisi.
Mimi situmikishagi vile, natumikisha ndo hela zangu.
Tuambie faida ambayo uko napata kuimboga yako baada ya kukupatia pale kumtumbu.
Sio kila mara ndio siku ya faida, kuna mara kuko siku ya kuomba na kuko siku ya kufaidika. Kwa leo hivi naweza kuwa seti hivi kisi niko hapa nipata faida ya 5000 francs na napata rasio ya watoto basi.
Basi mama, tupatie kauli yako ya mwisho ili je, watu wakuwe kama wewe jinsi uko nawekeza pesa kule ama vipi?
Ndio hivi kila mtu hata anapaswa niige kwa sababu mimi nitoa hela zangu kwa kuwa napata hii mzigo.
Watazipata wapi hizo pesa? Labda wewe kuna mtu ambaye iko na
Mwe ndio wewe mtatusaidia tuko tunapata hizo hela. Sisi hatuna wengine wa kutusaidia, msaada utoke kwa Mungu. Tunaweza shukuru kwa hii.
kama vile mkopo.
Ndio.
Mtakuwa mnarudisha hizo pesa mama?
Ndio.
Kuna wengi wako wanakimbia na pesa za mkopo.
Hakuna, mimi siwezi kufaa vile.
Kweli eh?
Ndio.
Tunashukuru kwa muda wako mama.
Okay, merci na mimi.
Jambo mama.
Jambo baba.
Nahisi wewe ndio kiongozi makamo wa hai soko ya hapa Mboko.
Hapana, mimi ndio mkubwa.
Wewe ndio titilere.
Ndiyo.
Wachini yako iko wapi?
Sijui kama ishaenda sokoni au iko kanisani, leo ni Dimanche.
Asante sana. Leo tuko Mboko, tunatembelea soko ya Mboko.
Ndiyo.
Tuambie kitu muhimu kwa juu ya soko. Unakosa nini na unahitaji nini ili soko yako iwe imara, watu wawe wengi, watu wapate fasi ya kuikaa, watu wauzishe vitu kama kawaida kwa amani. Tuambie kwanza mamangu.
Asante sana kwanza kwa kutufikia, kwa kujua maoni yetu na shida zetu.
Ndio, ndio.
Lakini tatizo ni moja.
Ndio.
Mnakuja kweli sana, lakini malalamiko yetu mnaipeleka hatupate mafanikio.
Ndio, ndio.
Mnatuvunja moyo. Sisi tunasumbuka sana. Juu mambo ya vita inatusumbua. Ndo wa kutafuta hakuna.
Hapa tulipo tukipata bomba ya dagaa leo ni 180,000.
Ndiyo.
Mwanamke hana uwezo wa kupata hizo franga. Tunachangia watatu mpaka wanne. Inamaanisha hivyo faida ni ya kidogo na hatutaendelea juu hatuna mtai. Lakini kama tuko na mtai utaenda Uvira, utaenda Kalemi, utaenda wapi juu uko na franga. Wangetusaidia hata mikopo fulani fulani. Kweli soko ni chafu, hatuna wese. Biro yetu si yasafishiwa, iko tu hivyo hivyo, hamna kiti, hamna chochote. Tunaomba tu watusaidie.
Ni parsele ya soko ama ni
Hapana, hii ni parcele ya mtu. Hatuna hata nafasi huku kuplaji ya kulemea.
munapanga hapa?
Tunapanga. Tunaweza tukapata hata mtu kusema hapana, mimi nabanunulia hii eneo, tutafurahi sana. Jue tuwe na uhuru. Kesho batatufukuza hapa, tutaingia nafasi nyingine. Pale napo wanatufukuza ndio hivyo tunahangaika.
Kisha tembelea serikali kwa jua kupatia mawazo kama hiyo.
Mimi nishatembelea serikali, wanasema tunasikia matatizo yenu, lakini jibu hakuna mpaka sasa. Tunazidi kuhangaika tu.
Sijui kauli yako ya mwisho kwa juu ya watu ambao wanakufuata.
Tunaomba tu msaada, watusaidie, wasitudanganye kama wengine. Tutawaunga mkono kwa mkono. Wakitaka tuwe pamoja nao watusaidie tu, tutawaunga mkono.
Hii ni Didas TV ilikutembelea leo Mboko. Tunashukuru. Kwa heri mama.
Asante.
Jambo mama.
Jambo,
Kwa jina maarufu unajulikana kwa jina gani?
mimi kwa jina naitwa Natobale Laeri Mlondani.
Leo tunakuona msoko ya Mboko, unafanya nini mamangu?
Baba, leo niko hapa msoko ya Mboko kwa juu ya kuchuruza
Kuchuruza biashara gani?
biashara yoyote ile kungambo ya mboga, ndagala, mikeke, samaki yoyote ile ikipatikana njo nauza.
Tunaongea na wakurugenzi wako wakubwa wa soko, wanasema eti kama soko haipo vizuri, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakosa kwenye soko yetu ya hapa Mboko. Sijui kama we na ndo utatuambia kitu gani mama?
Baba, naweza shukuru sana kwa hiyo uone yenye mnasema hapo. Sie kungambo yetu sie bachuruzi tuko tunahangaika sana kufatana na mtai. Uko nakutanisha unaweza pata hiyo bomba ya ndagala wala hata hiyo base ya mikeke, lakini unakutanisha franga za kuuza hiyo base ya mikeke hakuna. Unakutanisha hiyo base moya mnaichangia banamuke ine tano hata sita, kufatana na franga hakuna. Unakutanisha saa yenye mnauzisha hiyo base ya mikeke, wakati wa kugabulana ile faida inakuwa hakuna kenye unapata juu ya kusema munachangia batu ba mingi juu franga iko kidogo kwenye tuko ya kuchuruza.